Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Yote. Sasa wakati niko pale, public lecture inakuwa na masaa matatu, saa 1:30 mada, saa 1:30 maswali na majibu. Wakati nimemaliza lecture yangu, chuo Burundi, Mkristo. Sikiliza vizuri, hawa wasiokuwa Waislamu wanauona Uislamu dini ya mateso. Akasimama anauliza swali. Mkuu wa chuo alikuwa Muislamu, tena anavaa majilibabi. Second wao alikuwa ni Mkristo, kavaa sketi na koti. Ananiuliza swali, wewe Dr. Sulle, mimi naomba nikuulize, hivi Uislamu kwa nini imekuwa dini ya maonevu, inawaonea wanawake na kuwanyima haki? Nikamuuliza swali, kwa nini? Akasema wanamume unaruhusiwa hata kuvaa pensi ili mradi tu limevuka miguu na juu umevaa t-shirt singrendi ile, unaweza kuingia msikitini ukasali. Lakini mwanamke sio kusali tu, hata akitoka nyumbani kwake lazima miguu ifichwe, huku juu anajifunika, alafu anavaa na ile nguo yenu ya kufunika mbele, hata macho pia hayaonekani vizuri. Hamuoni kwamba Uislamu umewaonea wanawake? Unajua swali limekaa kama kweli fulani hivi, yaani ukilisikiliza swali lenyewe kama limekaa kweli. Manake mwanamke asiyekuwa na elimu ya dini yake anaweza akafika mahala akaona kweli, mbona si tumebanwa banwa sana, si tuvae tu tunavyojisikia na si maisha yaende. Nikamwambia mama, hujaelewa. Uislamu ndio dini iliyomjali mwanamke kuliko dini yoyote duniani. Lakini kubwa unachotakiwa kujua Muislamu, mwanamke ni bidhaa bora. Yaani duniani kama kuna bidhaa bora, namba moja ni mwanamke. Na ndio maana umemjali kwa kumfunika. Na vitu vyote vyenye thamani duniani Mungu kavifunika. Ndio maana huwezi kupata tanzanite mpaka uvunje mwamba chini ya ardhi. Huwezi kupata dhahabu wala diamond, lazima uvunje mwamba chini ya dhahabu. Tena upate leseni ya serikali inayokuruhusu kuvunja mwamba alafu utoe madini iliyo chini ya ardhi. Mwanamke ni zaidi ya hicho, ndio maana kafunikwa funikwa, huruhusiwi kumuona mpaka upate leseni ya ndoa. Na ukimuona mwanamke anakataa kuvaa mavazi ya kujifunika, yeye kajiondoa kwenye uthamani wa madini, kajiweka kwenye uthamani wa maembe, kwa sababu embe juu ya mti likiiva hata mwenda azimu anapopoa. Na ndio maana mwanamke akiwa kajifunika, hata kama ana miaka 25, kavaa nikabu anatembea, basi hata ukiwa malaya kiasi gani huwezi kumwambia sister mambo, kwa sababu hujui kijana au mzee. Utasema hii nayo imekalia uchawi tu, unampita huyo kanusurika na maneno ya ovyo. Lakini mwanamke akivaa kama vile embe lililo juu ya mti lisilofunikwa funikwa, unaanza kumjua kabisa kwamba huyu mwanamke ni miaka kadhaa, tena kajipiga mkorogo, usoni mweupe ana rangi ya mirinda, chini mweusi ana rangi ya Pepsi. Ndio unapoanza sister mambo, anti ujambo, shangazi, mama mdogo, naomba tuonane. Mtu huyo mmoja, anti, shangazi, mama mdogo, sister, huo ndugu wenu umeunganikaje? Sasa bora aitike, mtaenda sawa. Akigoma kuitika ndio unapoanza kumsukumia maneno. Muone kwanza. Kwanza uso kaa mirinda, miguu kaa Pepsi, ndio maana unatembea miguu membamba kaa njiti za genge. Mwanamke wenyewe huna thamani, yaani unamtukana. Lakini wewe mwanamke unatukana kwa sababu mwenyewe umeacha mwili wako wazi. Leo ungevaa jilibabi, nani angeona una miguu membamba kaa njiti za genge?
Unachotakiwa kujua, mwanamke kuhifadhiwa kwa sababu ya ubora na thamani yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alimleta wa mwisho duniani. Alipoumbwa mwanamke akawa wa mwisho, mwanamke akawa wa mwisho. Na kuulizeni swali, hapa tukiwa na shughuli hapa Kenya, hapa hafla ya serikali, mtu wa mwisho kuingia kwenye hafla hiyo atakuwa nani? Raisi. Raisi. Hafla yoyote kubwa, wa mwisho kuingia kwenye hafla na kuaga nani? Kwa sababu yeye ndio nani? Ndio kiongozi, yeye ndio mgeni rasmi wa shughuli. Na dunia mgeni rasmi ni mwanamke. Ndio maana Mungu akamuingiza mwisho duniani, na yeye ndo anaweza kuiharibu shughuli na anaweza kuitengeneza shughuli. Mwanamke akiamua kuasi, hata ungekwili unakwenda motoni kama umesimama. Famasiala na mwanamke. Mwanamke ana vitimbwi. Natoa cha mwisho, tuseme inshallah. Natoa cha mwisho. Kuna shekhe mmoja alikuwa na mkewe. Mkewe alikuwa muasherati, mzinifu. Shekhe anasimama sana usiku. Shekhe anasimama sana usiku. Muda wa kukaa na mkewe hana. Yule mama anamtamani mume, lakini mume ni mcha Mungu, anasimama sana usiku, alafu mke msharati. Sasa anajua akisimamaga saa 6, akirudi mapema saa 11 alfajiri anamaliza kusali. Na yeye ikifika saa 7:30 anatoka anaenda kwa hawala yake. Anafanya kwake, saa 11 anarudi. Na akasema sasa huyu mimi nitampatia, na mimi ngoja nijifanye na swali ili tuende. Siku moja wamekaa, mzee kalala na yeye kesha kuwa na appointment kwenda kwa hawala yake. Na mzee anataka na mume mkewe. Akamwambia mume wangu, leo mimi nina ibada ya usiku. Kwa hiyo leo utalala mwenyewe. Haya mke wangu. Yule bwana katoka, kumbe kafunga mlango, mwanamke kaenda. Lakini mle ndani kachukua kibao cha nazi kile cha kukunia nazi kile na kisturi akaviweka kama mtu kasujudu, afa kafunika jilibabi lake. Mzee kakaa mpaka saa 11 kasoro, na mbona hatoki? Alafu ibada gani kasujudu tu hata akaita iatu au kafa? Alipokwenda kufunua anakuta kibao cha nazi na kisturi vimepangwa vizuri, akaona huyu ananifanyia uni. Akafunga mlango, akaingia ndani akalala. Mke akarudi, kagonga ngongongo, mume wangu nifungulie. Anambia nikufungulie, ulienda wapi? Fikiria, akaanza kulia. Unajua wanawake silaha yao ya kwanza kulia. Wanawake silaha yao ya kwanza kulia. Wale kwa kulia wale, shikamoo wale. Yaani mwanamke anaweza kulia kwa kosa alilofanya yeye, alafu wewe bila kufikiria unaanza samahani. Sasa samahani, wewe ndio umekosea. Mwanamke akaanza kulia, machozi yanamtoka. Alafu pale nje kulikuwa na tofali na kulikuwa na kisima nyumbani kwa shehe. Akachukua tofali akatumbukiza kwenye kisima. Buu, alafu mama nakufa we. Mzee akaona toba, nishaua mtoto wa watu. Katumbukia kwenye kisima huyo. Kumbe yule mama kajificha nyuma ya mlango, shehe anashuka tu chini. Kafungua mlango katoka nje, wakati anachungulia kisimani mama kaingia ndani kapiga komeo. Shehe anakuja mlango umefungwa. Alafu chini kavaa kikoi. Shehe anagonga, nifungulie mke wangu. Ambia utaniambia shehe imamu umelala wapi na kikoi? Yaani mimi mkeo sijui umelala wapi, utaniambia umelala wapi. Na leo swala ya alfajiri utaenda kuwasalisha Waislamu hivyo. Shehe anafikiria, anaona mama hivi kwa maneno haya akiyasema mimi nimetoka kuzini, kuna muumini atapinga hapa? Akamwambia wallahi mke wangu mimi sisemi siri ya kilichotokea, nifungulie tu niingie ndani tuyamalize. Kaomba radhi ya kuomba radhi. Hao ndo wanawake Mungu anasema vitimbwi vyao vikubwa, vitimbwi vyao. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma rabbika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza niwashukuruni Kwa kunipa fursa ya kuzungumza nanyi hapa. Lakini kubwa ni shukuru sana familia ya Mr. Naamani. Shukrani kubwa pia ziende kwa ndugu yangu Chief Kiumbe na maustadhi wote wa mji huu, wazee wangu kwa kunipa fursa ya kuzungumza. Nimejitahidi kuminimize muda ili angalau saa 7:30 tuswali ya dhuhuri.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.